Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sio mwingine ni Simba, ni Simba mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea somo na nimewaletea funzo kwa wale ambao wamesumbukana kwa njia ya kimapenzi, umesumbuliwa na mmeo, umesumbuliwa na mkeo kwa kuhanyahanya nje, unataka kutia bwanako kwenye chupa ama kutia mkeo kwenye chupa. Vifaa hizi hapa zimewasili sasa ofisini zetu, na nimeamua kuwaonyesha, niwalete niwape funzo bure. Na kabla sijaendelea kwa masomo, nilikuwa naomba kwa wale ambao hawaja subscribe channel yangu, naomba subscribe channel yangu, ushare kwa watu wengine ili pia wapate somo, na utie comment kama umesaidika. Haya, wacha niwaonyeshe vifaa ambazo tutatumia kwa kutengeneza hii dawa ambao inasumbua watu kwa njia ya kimapenzi, hii dawa ambayo imesumbua watu wengi kwa njia ya kimapenzi. Cha kwanza nitawaonyesha hii dudu hapa ambao mnaiona hapa. Ni dudu ambao inapatikana Afrika mzima, inapatikana. Kama unajua hii mdudu, tutatumia hii mdudu kwa mchanganyo wetu wa kutengeneza dawa. Tutachukua hii hapa. Hii ni nyoka ambayo imekaushwa, pia tutaitumia. Tutatumia hii hapa, hii ndege ambao wanafahamu hii ndege ni ndege kadogo sana, inakuwa mjanja sana sana, tutaitumia. Na tutatumia kichwa ya hii ndege nyingine ambao pia baadhi ya watu wengi nadhani mnaifahamu, pia tutaitumia kwa mchanganyiko wetu. Tutatumia hii hapa ambao wanajua mamba. Hii ni mamba, ile sehemu ya siri ya mamba ambayo imekatwa na imekakaushwa, pia tutaitumia. Na tutatumia hizi mbegu hapa, tunaziita kora, sijui wengine mnaziita aje, cheso ambao wanaichezea kama cheso, ndio hizi hapa tutazitumia. Na tutatumia mafi ya swara pia kwa kuweka mchanganyao wetu hii hapa. Na tutatumia hii mafuta ya simba, hii ni mafuta ya simba pia tutaitumia kwa kutengeneza mchanganyiko wetu. Na tutatumia hii mafupa ya hipo, ambao wanajua mafupa ya hipo ndio hii hapa. Hizi vifaa zote tutazichoma kwa pamoja na tutazichanganya na tutatengeneza nao mafuta ya mapenzi kujipaka mwilini kwa mkono. Ukishika msichana au kijana atakupenda na atakufuata kabisa. Na tena tutatengeneza mchanganyiko wa kutia nayo mwanaume kwenye chupa ili hawe kama huu mdudu hapa ambao mnaiona hapa. Hii mdudu inachomoka asubuhi kwenye nyumba yake kwa kwenda kula, na jioni inarejea kwenye nyumba yake saa 12 ishampata sharejea nyumbani. Hivyo hivyo ndo venye mwanaume bwanako ama mkeo ukimtilia hii kwenye chakula kwa mchanganyiko ambao tutafanya, atakuwa hivyo hivyo. Kwa wale ambao watahitaji dawa, mtanipigia kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo na tuwasiliane pamoja. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu.